Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza ujumbe huu. Bwana anataka nini kwako mwaka 2024? Neno la Mungu ndio hili linalotuongoza Mika 6:8, kwamba mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema nini? Mfano, amekuingiza mwaka 2024. Nani anyoshe mkono kwamba ameingia kwa nguvu zake? Kila mtu alikuwa anaomba, niingize na mimi Yesu, niingize, niingize, anaomba kila mtu. Sawa. Sasa wale ambao hawajaingia, wale ndugu zetu waliookoka na ndugu zetu ambao hawajaokoka, ambao hawajaingia, sio kwamba watenda dhambi. Sasa sisi ni watakatifu kushinda wale. Sisi tumeelewana? Amekuonyesha yaliyo mema, yamkini ulikuwa yani wala 2023 wala hukumtumikia. Kwamba akisema lete kazi yako, Mungu anasema lete kazi niione. Huna ya kuonyesha, lakini amekuingiza mwaka gani? 2024. Sasa yeye amekuonyesha, mimi na wewe umetuonyesha yaliyo mema. Anataka nini kwetu? Mungu huyo aliye hai. Yaliyo mema ametupigania. 2023 uliugua nusu ya kufa akakuponya. Si jaribu gani liliinuka akakuvusha. Si kuna yani kuna mtu ulifika ukasema hapo uelewi itakuwaje. Haya, ulisafiri barabara hizi kwenda Morogoro, Dar, si Dodoma nini. Wewe unaenda unarudi, mwingine anapanda hilo gari hilo ulilopanda, huenda na kiti kile kile, amepata ajali amekufa. Yani mambo mengi mengi ametupigania mimi na wewe 2023. Kwa hiyo yeye ametuonyesha yaliyo nini? Mema. Sasa anataka nini kwako mwaka 2024? Kwa maneno mengine, ametuingiza mwaka 2024 kwa ajili ya nini? Kwa kusudi gani? Ndio tuko hapa tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Na anaeleza pale, anasema yeye amekuonyesha yaliyo mema, naye anataka nini? Yaani vile vile sisi tunamtafuta yeye na yeye anatutafuta, tunaotakiwa tumwabudu katika roho na nini na kweli. Na bado hapa sasa sisi tunataka nini? Nikiuliza hapa ndani ya moyo wa kila mmoja alipoingia 2024, kuna vitu ambavyo umeviorodhesha kwamba Mungu, nikiingia 2024 nataka hiki, nataka hiki, si ndio? Hata mimi tena natembea nayo kwenye Biblia. Ilinikuta niko Gairo, nilikuwa nimeorodhesha usiku kwamba 2024 kuna haya mambo nataka, nitakuwa na maombi na mengine, lakini compulsory, yani ya muhimu pamoja na kuombea mengine. Haya nimeorodhesha hapa, nina maombi yangu 8. Si tumeelewana? Si wewe unayo? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujaandika moyoni unayo. Mwingine anawaza naomba nisaidie nizae na nioe, nisifanye nini, si ndio? Sasa unakuta mwingine sasa ana maombi ya hasara yanahusu nani? Mwanadamu. Maombi yangu nikikusomea hapa 95 ya kiroho, kwa sababu nina mwili ile 5%. Nihubiri vizuri, aniinue katika viwango, nimuelewe Biblia, nielewe vizuri na mambo mengine. Haya mengine si amesema anajua lazima natakiwa nile nishibe, anatakiwa nivae nguo, atashughulika, atajijua mwenyewe. I have no time, yani sina time ya kuconcentrate vitu ambavyo yani atafanya. Si anasema jamani, Mathayo 6:31 anasema 33, tafuteni kwanza ufalme. Haya mengine najua mnatakiwa mle, kuna siku nataka kuku, nataka nini, utakula tu wewe, tafuta kwanza ufalme kwanza yeye. Sasa sisi tumebadilisha kwanza yale, halafu Mungu. Ndio tunapoishi, tusipinge miaka yote toka tumeokoka, kwanza ya kwetu halafu nini? Ndio maana tunaenda naye tofauti. Sasa pokea ujumbe huu, tubadilike kama jinsi ulivyoorodhesha moyoni mwako kwamba ukiniingiza 2024 nataka hivi, mengi tumeorodhesha. Na yeye sasa naye anataka, si unataka kwake, na yeye anataka kwako. Ndio maana amenileta leo hapa. Nini anataka tena? Yeye anataka mimi na wewe tuanze tumpe anayoyataka, ndio yeye afanye, tupeleke kwake. Kwa nini? Ya kwetu hakuna la kumshinda yeye. Sisi tumeelewana ndugu zangu? Yaani kwa habari ya kutupa sisi hana shida. Ndio maana anasema anza kwangu, fanyeni kwanza kwangu, ya kwenu mimi ndio Mungu, nimeumba mbingu na nchi na kila kitu, hakuna vya kushindikana. Sasa sisi tumeshindwa kumwamini katika hilo, tunaanza ya kwetu halafu Mungu nini baadaye. Ndio maana kanisa la Kristo unakuta tunaishi vice versa, tofauti na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka nini mwaka 2024? Tumeona Kuna mambo matatu yameorodheshwa pale kwenye Mika 6:8 kwamba ametuonyesha mema na hapa mpaka sasa tunapumua na nini. Anasema moja, kutenda nini?
Haki,
Mbili, kupenda nini?
rehema, unyenyekevu.
Tatu, kwenda kwa nini? Yaani hapa anataka nini mwaka 2024? Kwamba tumeona pale kwamba kuna mambo yale kutenda haki, kwenda kwenye, anasema kupenda rehema, kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Sasa mimi ujumbe wangu uko kwenye kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Nimeandika hapa kwamba tunaposema kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako ni pamoja na kumtumikia. Andika hivi. Tunaposema kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako ni pamoja na kumtumikia. Muda tu wa kuanza kukueleza ni mengi tu unyenyekevu na inatokea hili neno wapi na inakuwaje mpaka kwamba liko katika kumtumikia. Tunaposema kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako ni pamoja na nini? Kumtumikia. Ndio maana kwenye familia zetu unakuta wazazi wanasema Bwana Charles ni mnyenyekevu. Kwa nini? Si unamtuma? Neema ni mnyenyekevu, maana yake si anatumwa. Akitumwa si neno unyenyekevu ndio linakuja. Sasa na sisi mwaka 2024 tunatakiwa twende kwa unyenyekevu. Ndani ya kwenda kwa unyenyekevu kuna maana nyingi kibiblia, ila kwa leo tunadonoa tu kwamba ndani ya kunyenyekea ana maana ni pamoja na nini? Kumtumikia. Naomba tusome Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16.
Yohana 15 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Si mmenielewa wana wa Mungu? Pamoja na maelezo yangu nilipoanza, anazungumza vizuri kabisa. Bwana anataka nini mwaka huu? Yeye amekuonyesha iliyo mema. Amesema si ninyi. Ni nani aliyejichagua kuingia mwaka 2024? Ni nani aliyejichagua kwamba aokoke na nini na nini? Si ni yeye aliyetuvuta? Ndio maana anasema si ninyi wana wa TAG mwanzo mgumu hapa mliyenichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua nyinyi, kwamba fulani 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 mtaingia mwaka 2020 ngapi? Na 24. Halafu fulani fulani pamoja ni mtakatifu na nini, wewe tayari njoo Bwana nakuhitaji, ondoka kwenye mwili, tayari yuko katika madhabahu ya Bwana. Sisi tumeelewana jamani? Anasema si ninyi mliochagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Na ametuchagua, ametuingiza mwaka 2020 ngapi? Na 4. Halafu akasema nikawaweka. Amekuweka wapi? Hapa TAG mwanzo nini? Mgumu. Kwamba hapa TAG mwanzo mgumu anaelekeza kabisa kwamba ukae umzalie nini, alafu na matunda yapate kufanyaje? Darasa tuwe pamoja, sihubiri mimi nafundisha. Umzalie matunda yapate kufanyaje? Na halafu yakisha kaa, yani maana yake utii maagizo yake kwamba hajakuingiza tu 2024 kwa ajili ya yale niliyokueleza yale ya kimwili. No, yale ni ya baadaye, yeye kwanza hana shida. Ndio maana hata Suleimani aliambiwa omba, akasema naomba hekima. Hela si alipewa, na hakuna duniani mpaka dunia itaondoka ambaye atakuwa tajiri kama Suleimani, wala hekima, si ndio? Kwa kwamba mwanangu umeingia 2024, ni mimi niliyekuingiza, nimekuchagua. Si unaona mwenzio ulikuwa unasali naye tayari mwili tumefikia. Mchungaji fulani tumefikia mwili, mtakatifu fulani tumefikia mwili. Sasa wewe nimekuingiza kwa makusudi maalum, sio kwamba wewe ni mtakatifu na matendo mema kuzidi wao. Nina makusudi na wewe, na makusudi sio ya wewe kuzaa sana, kujenga nyumba, kununua nini, siku kufaulu mitihani, no. Hayo ni ya baadaye, kwa sababu we are passing hapa, tuko temporary hapa duniani tunapita. Kwa makusudi yangu ni haya maelekezo, tufanyaje? Tuzae nini? Ndio wimbo walioimba vijana, maanake wakaweka tiki na mimi asante. Na vijana nao wameimba kwa habari ya kuvuna nini? Mavuno shambani mwa Bwana, si ndio mlivyoimba? Na kwa sababu tuimbe, yani ingekuwepo na nani, ni safi sana, yani tunaposikiliza nao ni sehemu na ukiusikiliza si, labda kingine tusaidiane wana wa Mungu.
Kwamba tunapokuja Jumatano au Ijumaa au Jumapili, Mungu mahitaji lako au Mungu analeta ujumbe wa kwangu au wa kwako, haleti kupitia muda atakaposimama mtu kwenye madhabahu hii kusoma neno hili taratibu. Kuna jibu lako linaletwa kwenye Sunday school. Hapa unakuta halipo. Sasa ukija wewe umechelewa, unaleta wasubiri kwamba mhubiri anasimamaga saa 5. Kumbe Mungu amepanga jibu la huu ni kwenye nini? Sunday school. Wewe hupati. Utaona tu kwamba mimi leo nimekuja vile vile nimerudi. Mwingine jibu analipata kwenye nini? Kusifu na kuabudu. Mwingine kwenye yani ile kwenye kusifu na kuabudu. Nyimbo wanazoimba hawa zina mafundisho. Tunaona mfano, mimi nimeandaa ujumbe na wenzangu ujumbe ule ule. Ilikuwa inatosha muda ule, nikasema sijui ingekuwa umeme upo waimbe, halafu nisome neno hiyo Mika 6 halafu Yohana 15:16 halafu tuishie zetu. Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya watu.
Mbali tumetoka na